Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital. Karibu sana ikiwa leo ni Disemba 16 mwaka 2020, nikukaribishe ili tuweze kufanya mapitio ya magazeti na kujua nini hasa kimeweza kujili asubuhi ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News, the National Newspaper. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, likiwa limeamshwa na habari kubwa inayosema JPM Rais wa China wateta kuhusu uchumi. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii. Lakini bilionea Subhash Patel kuzikwa kesho, ukurasa wa 23. Spika wa Bunge Ndugai anasema hakuna sababu ya kukimbia nchi, ukurasa wa pili utaweza kupata habari hiyo. EU yatoa bilioni 84 kuunganisha umeme Tanzania na Zambia, ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi avunja bodi shirika la meli, ukurasa wa pili gazeti la HabariLeo. Na katibu mkuu hapa tunaona picha, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James Doto James na balozi wa Ufaransa nchini Frederick Craville wakibadilishana hati za mkataba Dar es Salaam siku ya jana baada ya kusaini makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa kusafirisha umeme kutoka Iringa, Mbeya, Tunduma hadi mpakani mwa Zambia. Jumla ya shilingi bilioni 84 zimetolewa na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kufanikisha mradi huo na zitasimamiwa na Shirika la Maendeleo Ufaransa. Habari hii picha kama unavyojionea hapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa burudani na michezo siku ya leo, habari kubwa tunaona tunaambiwa Ntibazokinza wa moto, huku Simba KMC za kamiana, tulistahili kuifunga Rwanda Serengeti Boys. Hayo ndiyo ambayo wameweza kuyazungumza. Serikali yataka wasanii watetewe wakiwa hai, ukurasa wa 23. Guardiola mkingia kifua Arteta, ukurasa wa 22. Gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Daily News, the National Newspaper, JPM Rais wa China wajadili maendeleo, ukurasa wa 3. Wakulima wa korosho kicheko wapata bilioni 11.6, ukurasa wa 3. Pia Umoja wa Ulaya waongeza nguvu mradi wa umeme Tanzania. Habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Waziri Mkuu aomboleza kifo cha Subhash, huku tuko tayari kwa kazi. Hayo ni maneno ya wabunge wa chama cha ACT Wazalendo. Ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Daily News utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Upande wa burudani na michezo, Simba yailenga KMC, huku Azam yasaka dawa baada ya suluhu na Namungo. Wababe wa soka wajipanga kwa Mapinduzi Cup, ukurasa wa nyuma. Na wadau wa michezo na burudani wamlilia Subhash Patel. Habari hii unajipatia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News, the National Newspaper. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, pia tukajuzana upande wa burudani na michezo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment page yetu ya Daily News Digital katika YouTube channel, lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa Daily News pamoja na HabariLeo. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikutakie siku njema.